Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ya kushangaza ambayo kila mmoja ana majonzi ya tofauti katika fikira yake. Lakini leo ni siku ya huzuni ya kuona mkusanyiko ambao ni mkubwa, kila mmoja anaushangaa. Lakini umati huu umetukutanisha kwa sababu ya mama yetu mpendwa, Mama Eggy. Niwashukuru wachungaji ambao wameendesha misa ya kumsindikiza mama mpendwa, ambayo kila mmoja hii ndio njia ya kupitia. Leo mimi na mwingine kesho na mwingine kesho kutwa. Ni kweli leo ni siku ya kishangao kikubwa. Tuna misiba miwili, misiba mitatu, lakini sasa leo hii kwa kweli Mama Eggy alikuwa ni tajiri wa watu. Utajiri huu ni wewe mwenyewe unavyoishi na watu, lakini ukiishi tofauti utaona utajiri wako uko vipi. Cha kwanza, unapoishi mtegemee Mungu kwanza kabla ya vitu vingine, na Mungu atakupa mwongozo wako. Na ndio maana unaona watu wamejaa kila. Mchungaji, kanisa lako linapokea watu mbalimbali, wanasiasa na wana michezo ya mpira na wengine mmoja mmoja hata asiyejulikana. We kazi yako ni kuhubiri, lakini siri ya yule muumini wako haujui, anayejua ni Mungu. We kazi yako ni kuongoza ibada na kufunga ibada, lakini wakishatoka nje kila mmoja anaelekea kwake. Mwingine anaenda kwenye nyumba ya ghorofa, mwingine kwenye nyumba ya nyasi, na wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Serikali tuliyoiweka iko makini. Mama Eggy alikuwa ni mjumbe na ni balozi. Nikuelekeze mwenyekiti wa kitongoji, wewe ndio una mamlaka katika kitongoji chako. Muenzi mtu kutokana na sifa zake, panga utaratibu unaotakiwa. Tumeona toka jana na leo, kwa kweli mmeenda vizuri. Tunaomba wachungaji mtusamehe, kulikuwa na mkanganyiko. Mimi nilikuwa natazama na kila wakati napokea taarifa, na mimi ndio nayetoa maelekezo ya wilaya. Makanisa yote, mbunge yuko hapa, yako chini yangu, mimi ndio mwenye wilaya hii, mkuu wa wilaya yuko chini yangu. Kwa hiyo inapotoka wanaotoa maelekezo ndio yale yatakiwa yafuatwe. Mtu anapoenziwa kwaya hatutabeza, lazima wamuenzi wanaomuhitaji. Kama wana mpira wanamhitaji mtu wa muenzi pasipo kuvunja taratibu. Kanisa pia linapotaka mtu wao, pia na wao lazima tufuate pasipo kuvunja taratibu. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ni mwanachama cha Mapinduzi, na chama pia kina nafasi ya kumwenzi. Kwanza chama hiki ndio kilichoshika serikali. Serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutoa maelekezo hapa. Nimefurahi na kukunga mkono, kwa maana sasa unanikonga mimi kwamba nakuongoza vizuri. Chapa kazi baba, chapa kazi na liende, na mimi niko nyuma yako. Na tumetoa maelekezo watu wanaoanza kuanza kuzengea zengea, mbunge tunaye Oran Njeza bado. Huyu ndio baba yetu Oran Mwanashenjeza, ndio mbunge wa jimbo hili. Mwenyekiti wa mkoa itakiwa wepo hapa, amenituma niweke niwakilishe kwa ajili yake. Mneke itakiwa wepo hapa, amenituma niwakilishe kwa niaba yake. Kutokana na hali ambayo sasa imezungukwa na matatizo mengi yaliyopo. Kwa hiyo tumegawana majukumu. Lakini mama huyu ametuumiza. Kwa sababu juzi tulikuwa na halmashauri kuu ya wilaya, tumepata taarifa huyu mama amedondoka, amekimbizwa Ifisi, na Ifisi wamemrifaa kumpeleka rufaa. Hatimaye mama hatunaye tena. Mama na mimi alikuwa mambo mengi. Kuna jumba moja linaitwa la dhahabu hapa, kila watu tumepitia pale, hata Njeza umepitia. Ndio maana leo tunasema mama tunamtolea sifa. Mimi alikuja akasema, mwanangu, watu wanalalamika upokee simu, pokeaga simu. Alikuwa anasema ukweli na anachoma ndani. Kwa nini tumseme vibaya? Simama yupo huyu.
Leo tunamuona hapa tayari ameshaondoka, lakini leo ukimwita Mama Egi simama, hebu ona umati huu, hataweza, amelala. Mama Egi simama, njoo uone umati huu, hataweza, amelala. Familia iliyopo sasa, naomba tu Mungu awajalie mfunge mikanda. Ni wakati tu ambao kila mmoja anaweza kaondoka kwa staili yake, na huyu mama ameondoka kwa staili yake. Baada ya kusema haya, ni kuwashukuru wote wapendwa ndugu zangu ambao wote mmekuja hapa kumsindikiza mama yetu. Niseme Mungu awabariki sana. Kwa leo hapa natoa salamu ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa Patrick Mwalunenge. Amesema nimeanza juzi, naanza kupokea habari ya msiba. Mwenyekiti, kwa kuwa huko huko basi wakilisha. Mimi naitwa Kim Sebastian Mwalupindi, ndio mwenyekiti wa wilaya hii, alafu pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Kama mbunge alivyokuwa yeye ni mwenyekiti wa wabunge wote wa nyanda za juu kusini za mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuna bahati mimi na wewe mbunge, tunaongoza jimbo hili tukiwa wote viongozi vinara. Mungu akubariki sana. Hii salamu naitoa hapa ya Patrick Mwalunenge, naomba nimkabidhi kijana wetu. Pole sana wewe, pole sana. Kuna bahasha nyingine ya Ndele Mwaselela ambaye ni mneki naye ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa, na yenyewe amesema nikupatie. Pole sana. Tunatangaza hivi hata kama ni vyombo watu wote sisi tunaitoa peupe. Ila bilabi imejumuisha wilaya, vitongoji, matawi wa Chama cha Mapinduzi walijitoa. Kwa niaba lazima nitoe mimi mkubwa, si ndio niko hapa? Kwa nayo mama, pole sana kijana, nawakilisha kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.